I think millennials wanalipa most of the tax. Ukiangalia historical perspective, budako alikuwa amekuja Nairobi au na tenje. Au na tenje.
Kuna venye ulikuwa
Ukitaka kuomba do, maybe mtume barua au upande basi upite KBS. So si hata hatuwezi compare, these are different times.
Time. Sisi by the way, we used to have one phone call
Mtu anaweza kupigia tenje tu saizi penye umekaa Hiyo time wako analipa hivyo tax.
with my dad, eh.
So like hiyo pia lazima to get into context. So that time budako na like mtu anakutisha do hivyo, kama ni senior, put into perspective at time alikuwa hiyo age yako anatisha hivyo. So as you guilt trip.
Hakuwa anaitisha hivyo.
I think that brings us to the fundamentals. I mean, the foundation of a marriage. Like when you get the two of you come together, there's a situation where now you sit down and draw a plan towards our finances, because finances is what drives the whole thing. So you might be bringing 20, 30% of the income towards this Home setup.
Basket.
Welcome to the DC, the Dingy Corner Podcast.
Niaje wase, welcome to another exciting episode ya DC 106. Venye mnacheki leo tuko in a different space, tuko na mambo moto na ni Moffat kwa house, niko na my crew.
Kama K kama dawa, mi naitwa Keith. Karibuni DC 106 where you have real conversations straight from the heart.
Kama K kama dawa ni Jonathan aka Jona aka Babu, tuko on set, tuko full house.
Another exciting episode here with you again today. It's DC 106, Dingy Corner, Mr. Ruben aka Mr. Ru, na niko na mgeni wetu wa power sana anaitwa
Okay, it's your girl Alexis. Thank you for being here, where we talk about real conversation and filtered things. And thank you for having me.
Kindly like,
Comment.
Share.
Subscribe.
Keep it locked. From our last conversation, which was adulthood, today we're talking about black tax. And so what is black tax? To many, it might be a new word. To some, it might be a norm. To me and to the rest of the crew, I guess we have the same feeling. Remember, this is unfiltered. This is just open talk. We are here to delve into the discussion around black tax. As Africans, we are used to this sort of situation where you get yourself into. You come from a kid to your teenage, get into your adulthood. So we already adults as you can see, apart from our guest here, Alexis, who is still a millennial, who is still a Gen Z.
Wanasema Alexis si adult.
Yeah, so basically what runs around this topic is that we find ourselves having to go back to our pockets and our finances to give back to either our parents or our kids or our brothers and sisters. But at what point does it stop being, how can I put it, like not a burden, but like a support system, and becomes, where does the buck stop? Like, where do we stop it from? Like, how do we now say this is enough, enough is enough? We have parents who have needs, we have relatives and all that. But where does it stop? Maybe just back to the point.
So mazee, hii ni story ingine tricky. Na juu mazee story, so leo nimesema acha ni wa stimulate. Nika stimulate mazee, mnajifungua. So mazee, leo on set tuko na Mountain Juice. Hii mazee ni pure potent jaba. Hii ni strength 5. Yeah? So hii mazee ukikunywa unakuwa tu sawa. Sasa uzuri yake mazee ni tu jaba imeblendiwa na tools, so hitaji tools. Vile inakuja tu hivi, inakuja tu iko fresh na chiki packaging ni glass. Imepakejiwa vizuri, so ni product legit. Alafu mazee mimi husemanga hakuna kitu inakatianga mazee kama jaba ukatika kama bado uko sherehe. So ama jamaa unaweza piga nao luta juu ni 24 hour delivery. So kuna namba hapo chini, ukivuruta tu unachapiwa. Flavors zinakuja mingi. Mimi nakunywa pineapple flavor, kuna beetroot.
Me, I think niko na inaitwaje? Hii ni gani?
Hiyo ni pineapple bado.
Sugar cane. Hii ni pineapple bado, yeah.
Kuna beetroot huko.
Kuna sugar cane, kuna beetroot na kuna Mango, I think.
Beetroot.
I don't know.
No.
Mmechapa chapa mazee, mnaifeel aje?
I think behind the scenes tumekuwa tukichapa, so like it's stimulating the whole experience. Huh?
Mi nakunywa pineapple and I can say it's very refreshing. Hii topic tunaongelea, nafikiria ilihitaji sana hii stuff.
Inahitaji,
So leo kuna filter.
Leo hakuna filter.
it's always not unfiltered anyway.
Anyway, inakwanga unfiltered, lakini leo
Alexis, what do you think of our pure potent jaba?
Mm. Iko sawa, iko sawa.
Hiyo ndio mlima unaweza guza peke yake, mountain juice, eh?
Mm.
nasema this is the only mrima accepted.
Ina quench quench.
Ikaniuza
Mm.
Unajua mi nilikuwa nacheki wase wakikula jaba anasema, "Hey, manze, venye una nini
The taxi.
Taxi.
Taxin.
taxin, eh? Ijai ni bamba." But hii sasa washa nisqueezia juice.
wamekurahisishia kazi.
Mm.
Wamenirahisishia kazi. So I think I'll try this one.
You can relate.
I've tried the beetroot flavor na ina slap,
Ina slap
Inaweza ama haiwezi?
inaweza tight and tiffin.
Uko tight and tiffin.
Inaweza.
Ah, ni sawa.
Iko fiti.
Safi. So the brand is Mountain Juice Africa.
Juice.
Yes.
So if you see it on the shelves, if you see it like on your stores, grab one and enjoy.
We'll actually share contacts below, how you guys can order, and you guys also refresh yourself the same way we've refreshed ourselves. So maybe just going straight into today's topic, me I can say as much as ni kama tuna try kuportray hii black tax in a negative way, maybe in some sort of way, me I can say I'm a beneficiary, and kama si black tax, I don't know kama ningekuwa mahali penye niko, but yeah, proudly I'd say I'm one of the people who actually, me, I'm a champion, and I'd say it just depends with limits.
So you're a champion, you're an ambassador.
For me personally, I've benefited from black tax.
Mm.
And as I sema, I've had people wenye wamekuwa senior to me, wenye they've actually helped me whenever nimekuwa in times of need.
Mm.
And how I normally look at it is I'm not looking at it ni kama one way help. Mi nafikiria today I'm low, kesho might be here, I might be there, na kesho mi pia nataka niku support. So I don't know, maybe Keith, what's your experience about it, ama wewe ni
Partially I'm a beneficiary of black tax. Most of us are beneficiaries of black tax. But now that I've become an adult, there are some paining points za black tax zenye naweza sema zinafaa zikuwe. Wasi wanafaa kuwe sasa na limit sasa. Unapata, I don't know how it happens that these guys, by these guys I mean the people we have grown up with, like
Hapo.
So, ukilipa tax sana kwa guys, eh?
maybe, yeah?
Before alikuwa family.
Kwa these guys.
Sasa ulikuwa unalipiwa, ilikuwa tu sawa.
Saini guys.
Sasa hiwe hao
Leo
Saini
guys,
kwa guys.
guys, eh?
Tap tap guys.
Kijana saizi haezi sema, eh?
Zamani alikuwa my brother, my brother,
My big brother.
Haezi file nil return, so saizi ni
my big brother.
Mom guys.
Yeah.
guys.
Basically what I mean ni we have friends who we have grown up with. We have cousins who we have grown up with. Some of them are still younger. And we have our uncles, aunties, and all that, yeah? And also our parents. So in one way or another, they will come to us for support.
Support.
And it's okay. Like I will do my best because there is no way I can deny my
I think you need to be clear. Financial support.
yes, financial support.
Yeah.
Yeah.
Mm.
So there's no way I can deny my mom, my dad financial support.
Mm. Mm.
But reaches a point because also now the point where I've reached that I'm in a family setup, we are growing ourselves, we want to probably improve our finances and all that. And these guys, no, sorry, not these guys, family friends, and they come in and some.
Family.
The devil is in the detail.
The devil anajaribu kueliminate these guys, lakini these guys wana come to these guys.
Wako tu pale.
Eh?
So you see,
Karibu naanza kuwaita ancestors.
Watu wetu.
I don't know how it happens that at the time where you just get money, yeah, someone is there asking for something and for something small, and you had planned that money to use it for something different, but you can't refuse to give them.
Kasonga maneno.
So it pains when you can't give them, and it also pains that you're giving them.
Amekana.
So for me, in my experience, it's a good thing.
So if I may ask,
I can do it willingly, like willing buyer, willing seller. I can give voluntarily. At some point, nitaenda home, nipeleke uncle fulani sukari, nifanye nini na nini. But now when When it comes that they are calling you at that critical point yenye ina interfere na budget, hiyo ndio nasema yenyewe it's a black tax.
Unasikia inakuwa burden.
But at the end of the day, I think it's in two ways. Kuna ile voluntary, which is self tax, voluntary, na kuna hiyo ingine ya hii ni lazima tu nitume. Let's say your parent is sick or whoever it is that you're supporting is in a situation that is dire. You have to come through hook or crook. And then the other option is where like you just you feel in your heart that I need to support this person.
Look at your person.
Maybe kuna mtoi wa bro huko ama whoever it is anafaa kwenda chuo, and then you say, okay, you don't tell them, but you just put some money aside and say, okay, now bro, ni aje, shika hii do, acha mtoi aende shule, ama umesikia mtoi amefukuzwa shule.
Shika hii.
So that's voluntary and that's self-tax.
Yeah. If I may ask kwanza hata before tuendelee sana, Alexis, what do you think it's just financial? Because naona Rube hapa, Keith hapa, kila mtu anasema tu black tax as financial, as a finance, as a finance.
I'm enjoying.
Is it only in finances ama black tax can be emotional, can be more than just finances?
No, it's not in finance. Black tax can also be emotional in this way.
Yeah,
Maybe, for example, you have an addict. Maybe your brother or sister is an addict. Each and every time they have a relapse, you have to like, wewe, you have to pick them, take them to rehab, be there for them. You have to like in support in ways that they would do it by themselves, but where you have to be
support them with that.
Like you have to constantly be there.
there. Because I'm imagining, maybe for example, you have this brother who has just episodes. You're in your house, umelala. Saa 8, maybe tomorrow you have a meeting. Umepigiwa simu unaambiwa ni aje, are you so and so's relative? You have to go.
Relationship.
In an indirect way, you have to be there for them, but which ungeulizwa kidogo unge like, yes, okay, I want to be there, but pia leo si must.
Si must.
It's not a necessity. So I feel like black tax is just in many ways, like it's not just financially, but also emotionally. You have to be there for that person.
Maybe just contribute to that towards that. Huh? The other way I look at it is like when, let's say there's a wedding or there's a funeral, and you have to come through. Either way, either it's in good or bad, wedding or funeral. Juu utapata mazee, sijui relative wako kwa ushago amededi, and if you're not there, bro, utaongelelewa for the next longest time.
I think those are the paining points za black tax. Maybe Jonan anaweza tuambia experience yake.
But kitu sema mi experience yangu inawanga black tax mazee mi huangalianga in two ways, eh. Kuna ile structured black tax. Umekaa chini na mzae imesema tunapiga hii project, tuna set hizi resources aside. So as much as ni tax, like it's structured.
It's structured in some way.
You're able to budget for it. Alafu sasa kuna ile yenye ni unforeseen. So hiyo unforeseen mi hupiga priority. Nacheki priority. Nikisema priority ni ukinipigia simu, mazee ni aje, nadai bob 5, mtu yeye ama mtu ameumia mahali, sitakuacha hivyo, lakini nitakutumia bob moja.
Bob moja.
Why moja na mtoto wako in the hospital?
Nikutumia bob moja.
But it's what you can.
Hana bob tano.
See, yeah, it's what you have.
Relax. Like unajua seti uko float hivyo.
But I thought black tax ni ujifinye mpaka upate hizo tano mtumie.
Not
Ah,
So babu aingie Zenka pale ama
necessarily. Not necessarily.
hiyo sasa mazee
Tala.
Aingie juu sasa mtoi ni mgonjwa mimi nitadu na ni brother yangu.
atakupiga hesabu ingine yenye haiko, unacheki. Atakupiga hesabu yenye haiko, unacheki. So badala ya kutumia bob 5, at least nashua nikitumia bob moja naweza piga tu adjustment hapa na pale. Bob moja haitani affect hivyo adversely, unaona.
Haita squeeze.
So hivyo ndio kitu like hivyo ndo mu balance. So at the end of it unaweza kubalance expectation na wewe pia unaweza kujishield, because at times una realize the moment umetumia bob 5, sasa ni wewe mathematics yako imeenda off.
So babu, maybe nikuulize a question. Najua si wote tumekuwa maybe in some sort of way in employment and kuna venye umekuwa ukirudisha mkono home, right? Would you say you've been balancing between mzae na madhe, ama umekuwa unaangalia criteria gani then you're like, ah, wewe enda kuchapa thao moja na enda kuchapa thao mbili, ama una assume madhe anafanya more responsibility, ama what do you use as criteria of balancing your
Maybe hamtakubali na opinion yangu, but it's a bit radical. Musema mazee, madhe ni wife wa mzae, unacheki. Vile tu siwezi kuja kwako naweza kudunga bibi yako do, ndio pia siwezi enda kudunga bibi ya mzae do hivyo.
Na ujiongea na
Naweza mtumia bob 5 ajidecide ajipeleke ushago kwao, Kuko na ngori kwenye wewe ni ulitumia mamako fare.
Ilete shida kwa marriage.
Unaona?
Yeah.
You're the enabler of the divorce.
So kwanza nitaongelesha mzae ni mshoe mazee ni aje. Niko juu ya mawe lakini madam amesha dai bob 5. Ananiambia by the way mama yako hajakuwa akisikia vizuri sana.
Nataka kumtumia.
Aliumia kwa shamba. Like so nacheki hiyo point. Alafu ananiambia tuma bob, niko na bob 2 hapa, hebu tuma 3 nimchukulie madawa na fruits. Unaona? But sasa siwezi amka tu alafu nitumie madhe hiyo do hivyo. Lazima niulize mzae kwanza. Juu mimi pia ninge prefer
Can I object?
Yeah.
we imagine budako anapigia mamako anamtumia do.
You tell us yours, don't object. Hiyo ni yake.
Objection by objection ya order.
Objection your honor. No, wewe tuambie yako. Babu ametuambia criteria yake.
So yeah, I feel like from my point of view, most people, most family, African family, if we relate, most of the time the mom ndo, ukiangalia watu wengi wazazi wao ndo hujituma. You find yes, tuko sawa, tuko well off, but my paps is like kukata. If akati maybe like mama na feel like maybe ni msee, you might send them your black tax out of ile limeni ama nunueni ng'ombe.
Oh.
Then your mom doesn't know. Then unaenda home unauliza na iko wapi ile ng'ombe tulikuwa tumeagree mta purchase.
Tumeagree.
Fika home madhako anakwambia hata sijui wapi mzae pesa iliingia
Shakunywa.
So inaitwa
alishakata. So I feel like mara mingi most people, from my point of view, most people their black tax goes to their mom.
And
Juu they madhe una feel juu ni amekulea, ni amefanya nini, unaona?
I'd say this,
Amefanya nini?
mi nasema hii,
na nani sana anachunga mzae? Sasa kila msee kidu hivyo nani anachunga mzae?
But in African family wanaume mnaekwa.
Akiita nini mzae?
mi nasema
Na nani?
Ah, hatuwekwi bana.
hii inclination ina come from, nasema hii inclination ina come from point ya una get also when we are growing up, we are usually closer to our moms.
Na nani? That is a mindset.
Unapata like most of the times madhe atakuwa ananitumia pocket money, mzae ndiye amempatia akanitumia, maybe hata amenyoa, but I will feel ni mama ametuma
Ametuma.
Ametoa.
sana, you get? So when it comes to now giving back also, unapata most people wako inclined to kupea madhe sana, and now wazae wanakuwa left out.
Wanakuwa sideline there.
So also now for us as we are entering that part ya si ndio hao wazae sasa.
Sasa si ndio wazae, unajua saa hii. Sasa ujue si ndio wazae.
Do you think we should get this black tax?
Yeah.
Me personally, I'd say since I'm a beneficiary and it's been working, I'd really will prefer if my kid angekuwa anaweza nisaidia kidogo nikigwama.
Unajua bado unaweza kuwa beneficiary
But
Nisigwame msee, nisigwame msee.
at your old age.
Okay, at an older age nisigwame, but doesn't say that naenda pia kuachilia tu the will, niseme Jesus take the wheel. No, I'm going to decide mimi mwenyewe nishikilie will yenyewe. Ikifika place yenye will yenyewe ishikiki, hata mimi pia ndasema, hey bro, nimekusomesha, umemaliza shule,
Wache.
But the problem with
so nisaidie na wewe
unaona sasa
Lakini sasa hiyo unaiturn into like a guilt,
umefungukiwa.
blackmailing, like blackmailing, yeah.
una guilt trip because mi sikwambia unisomeshe, siko na niget mimi kama your son ama your daughter, mimi sikwambia unisomeshe.
But that's the whole purpose of black tax. Huyu afeel ako amefanya nini?
No, I won't come tell you, Rube, you must take care of your sibling.
So like, but when you mention those things, they run.
But mi nitakuja tu nikuambie, nitakuja tu nikuulize, hey manze, wewe things are going well.
Mtumie
Mm.
Wewe you have siblings wenye wako.
mtumie kitu.
No, mi hata mi sitaki unitumie ka kitu for me per se. If I have responsibilities zenye zimenilemea, if you have other brothers wenye wako nyuma, nilikuwa nimepiga hesabu yangu, nimejua vizuri sana hawa watu watatu na hii pension yangu itamaliza, lakini hapa katikati vitu zimehappen, pension
Umekuwa sharpshooter ukaongeza wanne, sio?
Then don't give, don't get,
niongeza wengine
Yeah,
wawili, pension imekataa.
then don't get babies if you cannot manage.
you see ati kuongeza babies that you cannot manage. Like things happen, like life happens. Iko na ups and downs. Me, like what I can say venye Jonana, I can reiterate na venye Jonana anasema kukuwe na a structured way. Like as a family, we have sit downs. Like once in a while we have sit downs and talk about projects, nini, financials.
Financials.
Like we can do things as a family. Yeah, I think that can also foster a good relationship, and then you won't feel that it's really, really black tax.
But then again, looking at it in some way, as an adult, of course, ushakuwa adult, umeingia employment or umeingia biashara, wherever it is, you running your biasharas and stuff, and then of course you have to give back to your people.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So then comes a time that you have a partner in the picture. You're married, for example.
Mm-hmm.
Then of course it brings a whole aspect of kuna mzazi wako na mzazi wa
That's it.
Partner yako.
partner wako.
Mm.
And then you have to dig in as the two of you towards settling their situations from time to time.
Mm-hmm.
And what then or how then do you maneuver through such situations?
Mm-hmm.
Mimi hivi kuna point moja nilikuwa nataka kusema that tuna lose sight of.
Mm-hmm.
I think kwa generations ya kulipa black tax, I think millennials wanalipa most of the tax.
Mm-hmm.
Ukiangalia historical perspective, budako alikuwa amekuja Nairobi au na tenje. Au na tenje.
Kuna venye ulikuwa
Ukienda kuomba do, maybe mtume barua au upande basi ukuje KBS. So si hata hatuwezi compare.
Time.
These are different times.
Sisi by the way we used to have one phone call
Mtu anaweza kupigia tenje tu saizi penye umekaa kutisha do.
with my dad, eh.
Hiyo time wako analipa hivyo tax. So like hiyo pia lazima to get into context. So that time budako na like mtu anakutisha do hivyo, kama ni senior, put into perspective at time alikuwa hiyo age yako anatisha hivyo. So as you guilt trip.
Hakuwa anaitisha hivyo.
Yeah, true.
Juu hiyo ndio kitu moja lazima mjue.
But me, I wouldn't advocate for it. Sijui kama ni mimi, juu mi na feel like haufai kupea mtu burden ya mambo zako in this scenario. A parent, you're not supposed to give birth to children ukijua ati hawa ndo watakuja wa take care of me ama wa take care of their own siblings baadaye. No, you're supposed to
No one knows, lakini life ina happen though.
As much as life ina happen, grind, because there are these parents who take advantage. Unapata yeye alipata mtoto, yes, maybe hata first one could do okay, the second born does okay, but this second born has goals zake na dreams, but the parent is like, sistako anataka handkerchief, sistako, brotherako anahitaji, like they won't now strive juu may make it, which we come to your point yenye Rubia na drive we ina drive aje. Also huyo mtu anafanya black tax and the parents are taking advantage, they emotionally drained, you know that juu yeye anaona ni kama mimi niletwa kwa hii dunia nikuwe fixer. I don't have my goals, I don't have money, I'm just supposed to be a fixer of this family. If shit goes sound, I'm supposed to grind na niwarudishe So mimi na feel like atafixiwa na nani?
Afix, alafu yeye pia atafixiwa huko mbele na watoto wake.
Kuna kitu Ruben alikuwa anauliza. Alikuwa anauliza sana sana, alikuwa anaulizia black tax kwa marriage.
Yeye atakuwa already juu yako na atakuwa amepea watoto wake vizuri.
Mm.
Yeah.
Mimi na feel hapana, this is something that we should not normalize, tuachane nayo kabisa. Juu mimi wacha nikwambie, mimi kwetu sahi, for example, kwetu tuko well off. Juu mimi mbele I'm not a beneficiary of black tax, hakuna mtu. My mama ame grind.
Mzai,
Alafu mimi sahi past kitambo.
Mzai. Oh, sorry.
But my mama ame grind, okay, aliacha
Aligrind past ama ni person.
Kama amegrind.
ame set up, eh?
Aliacha kama amegrind.
Aliacha set up for this mama.
Mm-hmm.
Hedge fund, eh?
So manzi yake hakuteseka, aling'ang'ana na sisi.
Trust fund, eh?
Trust fund kids.
Yes. So I'm like, sahi niolewe na msee mwenye I feel akona goals, akona dreams. I feel he can lead me where I want to be. But this person akona like six other siblings.
Naona unanidefine.
Mm-hmm.
Akona six other siblings behind. Mi niko hapa nili expect nitaolewa, marriages and stuff, then we start building our own family, building a company, doing what. But ananiambia, "Babe, wait, you can't do that masters. Why? Sort houses, bills, maybe juu mi bado kidogo niko strained." Okay, ni kama unanikopesha. Unajua bwana kwambia lipa nyumba 2 months juu nimelipia sister yangu school fees na ni married, huwezi kataa. You will like, nitalipa but utani refund.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm-hmm.
So me I'm like, na feel ananipull nyuma, and that is why I'll be like, enough is enough.
Back way down.
Wacha mi nitoke niende niendelee. Juu mi nikikuwa peke yangu I'll songa, but nikikuwa na yeye na have kujisacrifice my things for familia,
Anakuvuta nyuma.
But hiyo ndo marriage.
brings hata sibling bitterness.
But
Hiyo ndo marriage.
Hiyo ndo marriage.
that's why you have
Hey, na hizo marriage si mimi na familia yenyu, marriage
So that you guys each other.
for better for better for worse.
it's me and you, baby, we songa.
So if I may ask,
Hawa wengine ni TC, attack from neighboring community.
So
would we say hiyo ndio inafanyanga wasee as men mnakuja home mnadanganya about payslip because niko na burden yangu nimejipanga nayo, najua nikiambia mama, "Hey, mimi by the way nataka kusomesha sister yangu,"
Exactly. Atajam
mm-hmm.
atajam. So afadhali tu nimwambie, "Hey, mimi unajua nalipanga kapa 20 hapa, lakini unajua vizuri sana unatengeneza kama so hii 80, unajua venye una balance the thing nyumbani."
ya home.
Is it?
No, but I think that brings us to the fundamentals. I mean, the foundation of a marriage. Like when you get the two of you come together, there's a situation where now you sit down and draw a plan towards our finances, because finance is what drives the whole thing. So you might be bringing 20, 30% of the income towards this home setup.
Basket.
I'm bringing, let's say, 70, 30, or I mean 70, 70, 60, whatever.
Forever.
Hiyo ni business partnership.
Hiyo ni business
Hapana,
Si
partnership.
hapana, hapana, hapana,
marriage.
Whatever unasema, it's a business partnership.
Marriage ni 100 0.
hapana, hapana.
Hiyo ni business partnership.
100 mwanaume.
100 0 wapi?
Zero it's me. Me I'm emotional
That's a business.
Ah.
support.
Let me tell you.
Hey, sawa, watu wa emotional
I'm here to hold her home.
Hiyo mko
support.
You bring the money, I hold the home.
you're running a business with income streams.
I think the viewers can comment in the comment section towards this. What is your thought in terms of like, okay, there's a 50-50, which I know happens
That should be a topic on
Ai.
on its own.
its own. Ni kubwa sana hiyo. Tutauana.
Hiyo tutauana hapa.
Yeah, sawa.
Tutauana.
Tusha disagree at the start because mi nimesikia hiyo story hapa ya kuna moja ni biz na ingine nimesikia 100 0, nikasema pia hiyo
Hiyo ni biashara.
Moral support.
ni
But okay. So let's why are women more independent now than before?
hiyo si biashara.
Because I remember when growing up, my mom's, utapata mom alikuwa maybe anafanya job ndio, but most things are being done by the dad. But nowadays unapata mostly because I think ni Gen Z sort of thinking or sort, unapata mzae ndio ana take care of everything. Whatever the lady is bringing on the table is for her. Whatever you're bringing on the table is for the two of you. Why?
That is the way it's supposed to be because you see,
You're created to provide.
So why is she provide?
You are created to use.
Si basi akae home.
ati si basi ukifikisha do mwambie ka home.
Si basi akae home. Na ndio nasema, but when haijafika hapo.
Anatafuta do, mbona anaenda kutafuta do na okay,
Mbona haijafika hapo? Haijafika hapo.
For
so
Anyway,
my thing.
babu, I does wacha
not Bill Gates, not hiyo ni story ya ingine.
hiyo ni wacha tu hiyo story basi tuache siku ingine.
Hiyo ni story ya siku ingine.
Hiyo story ni kama tutashindana hapo, ni kama tutabidi tumerestimulate hiyo story.
Itabidi meristimulate.
Hiyo imekataa.
Hiyo na sio nini naongea mango juice naongea. Si mango juice naongea.
Ah, si mango juice. Ah, si
I mean mountain juice.
mountain juice.
So the way I know it, this is on a personal, in my own opinion. Mnakaa chini, mnapiga hesabu zenyu, mnajua rent ni hii, stima, maji, whatever, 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 school fees, ta, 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 ta.
This is the responsibility.
And then kuna wazazi na anyone else that you're taking care of. Maybe kama ni Alex amesema yeye ako na sister yake mdogo anaenda campus. Mi niko na nyumba huko home natengenezea mzazi. Then now we see how to bring about this
Balance, yeah.
challenges into our finances. And then now we agree that okay, out of 100, 80 inafanya vitu zetu, 20 inaenda, I mean 20 inaenda kwa wazazi, 10 kwako, 10 kwangu. You might be well off in terms of your parents, I mean your background, mko sawa, like you mentioned.
Your background.
Mimi kwenyu nyinyi mko sawa, mzae ana drive gari, blah blah blah, mother ako sawa, ako na maploti zake huko, amerentisha makeja. So you guys don't need that money necessarily, but morally what needs to happen is that, not morally but like culturally, what we've been
Wired.
wired is that kuna kitu inafaa kurudi home.
Mm.
Then like you mentioned, maybe huo mtoi kwenda shule inafanya wewe usiende masters. Mimi nisipotoa hii do kuucha hiyo nyumba ya mzae haitaitengezwa. Then there's a bit of conflict, and I think mentioned, not mentioned, but like from where I come from, najua mi ni mtu wa CITAM Valley Road, to be very precise. Church inakwambia
Ulienda mwisho lini huko Rube? Unajua anaweza kuwa alichange constituency.
inakwanga huko
Bro, mi Sunday kukuwa na wewe.
Valley Road, Valley Road.
Aya, sawa.
Next time wamehama.
The next time tunafaa tuende ni huko hivyo nisikie.
Kanisa imerelocate hajui.
Wanaweza kuwa alichange constitution ya kanisa, my friend,
Ndawapeleka, ndawapeleka.
Watu viewers wenye wako kwa comments kama unaona Rube CITAM Valley Road,
unatumia. Waswaseta.
Kama ni wa Valley Road, please tag me.
mazee, shout out to Ruben.
Tag me, shout out. Anyway, so church inatuambia ukipata kwa hiyo situation umepata na partner wako, you need to sit down and agree on finances. What happens thereafter is that you then as a man unatumia pande
Your wife.
ya wife do.
Mm.
So whatever that 10%, hiyo 10 10K, right? So 80% imeenda kwa vitu zetu, 10 imeenda kwa pande yangu, 10 imeenda pande yako, 10 imeenda pande yangu, but I send to your parents and you send to my parents.
Ruben, let me object. Okay, I don't have a problem with me sending your pops home kwenyu ama mom, either way.
Ama mom, eh?
Okay, mostly itakuwa mom.
Yeah.
Juu unaongea na buda yako tukisho.
Mi naongea na budako.
You unatuma maybe kwetu, si ndio? But I come to think of, at the end of the day it goes back to mimi ndo najua shida za kwetu. Wewe ndo unajua shida za kwenyu.
Kwetu.
The same way you have said, kwenyu mnaweza kuwa mnajenga, kwetu hatujengi. Unaweza pata kwenyu school fees mmesomesha, mmemaliza, hata your dad actually ni anatutumia do.
Yes.
Kwetu we don't, like mi ndo ninaanza kusomesha watu. So me, I would say, as if it comes to the effects that black tax has to marriage, first of all we have to acknowledge that financial is a very big topic. Mnafaa mkuwa mmeongea. Juu mi si expect unioe alafu wewe later ndo unakuja kuniambia unasomesha sister yako. Like sikujua. Alafu mi nafeel hiyo inatu drag. You as the head of the house, mi utaninyima something kwangu that maybe this month I want to buy a car.
And that's why I said
Genuinely.
maybe you didn't listen to me.
Nakwambia babe niongezee do.
Then
Na nalipa.
You didn't listen. She didn't listen to me.
Mi niko na
What I said is the foundation is when you just get married like this, these are the things you put on the table. Wewe unakaa
yeah.
Oh, okay.
unasema stori zako, mimi naleta stori zangu.
But hiyo ya kutuma opposite, I think it wouldn't work.
Then we gel.
But don't you think ukikuja, don't you think babu kikamwambia wife yako, manze sasa mimi niko na 70 kids hapa wenye nafaa nisomeshe hapa nyuma.
Juu mi nitago behind your back bado niongezee mamangu extra.
So as much as I'm going to marry you, lakini manze
70 kids aje, bro.
Kaambia uko juu.
niko na whole lineage hapa nyuma nasomesha. Would you think your wife would go ahead and continue to that marriage ama atakutoka?
But then you're being open because if you hide it,
But yeah, you're being open, you're being
So musema hivi, like mi ndio perspective yangu, si ndio? Hii sasa mko kwa marriage. Ukiwa mdem anatoka kwao anakuja kwenyu, si ndio? So immediately pia alliance yake inafaa kuwa imeshift, inafaa kuwa aligned kwenyu.
Kwenu.
Sasa kwenyu ndio
Na brother yangu hajasoma na mimi niko na do.
relax. Kwenyu ndio sasa kwao.
Kwenyu ndio priority.
Sasa kwao huko hivyo hiyo story ilikatika huko hivyo. Sasa muangalie hivi. Leo umeenda ukalipa mahari kwao. Kulingana na vile umelipa mahari, wanafaa kuangalia uchiki baadhi, mazee Moffat amekuja hapa na ng'ombe 7. Huku hivi tunakonga na shida food. Sasa tuuze hizi ng'ombe, mzae ninunue nduthi,
Kulage.
Achape mboka.
akipiga nduthi akipiga mboka.
ama kijana last
Unacheki.
Na labda my dad alifanya hiyo nduthi ndo anipeleke hizo ma
born huko.
Ah, ni sawa basi.
high end schools na nimemake it, alafu tena nimrushie mkono.
Muze ng'ombe, mwanze mfungue cereal.
No. At the end of the day goes
Mfungue cereal shop.
Mfungue cereal, muze cereal i generate income.
Osho.
Hiyo ndo perspective yangu, unacheki.
baba yangu apigwe na buru ya mahindi.
Alafu sasa chenye happening una realize ukiishi na mdem kweli ni wewe kuleta bro kwa hiyo nyumba itakuwa ngumu sana.
Ni atakuwa analeta brother yake.
But yeye unajua anaweza sema, "Hey, mazee Moffat, nyumba imekuwa ndogo, I think we should move to a two bedroom." Naenda hivi kwa two bedroom na cheki saa bro amekaa.
Brother yake amehamia hapo.
I'm the woman of the house.
So bro akikaa, hiyo ndo black tax unalipa.
I'm the woman of the house.
Ata figure out how to
I think we're losing it. What happens is tuna agree from the onset, like before we cross that part.
But I tell you,
Do
I think
do you know something you're discounting is black tax is not just finances. Huyu babu ame bring something very important. Sisi wase tumetoka Ocha tuna needingi kuja Nairobi tukue anchored somewhere kidogo tukianza kusoma.
support?
Mi I can say that's why nakwambia mi am beneficiary of black tax because mi nikitoka Ocha mi Nairobi I didn't have anywhere to go. Mi nilienda nikaanzia kwa brother yangu mkubwa na ilikuwa ni ka responsibility yake. Yeye aliambiwa, wewe unajua ndugu yako amemaliza shule anafaa kuja atafute campus.
Campus.
Na anakuja hata hakuna story mingi, waliniambia sisi tunampea hapa mahindi anakam nayo mwanze.
Na tuwezi lipa hostel.
In case mneed any support tutakuwa tunakutumia hapo, tutakuwa
the same.
Once in a while.
So big brother ameanza kulipa black tax before hata asettle for marriage yake.
tunakutumia once in a while hapo na hata yeye hakuwa yeye alikuwa ako, I think alikuwa ameanza career yake kwanza ama sijui attachment or wherever hii town, but since he already asha establish kidogo ako na place ana have kuni because yes, babangu ana nyumba Nairobi, hatuna okay, I would prefer to stay to someone closer than a relative mwenye ako a bit automatically ni yeye.
Wow. Ana have kuku support. Ukilipa fee hakuna pesa ya hostel.
Hata mimi nikikaa hii Nairobi and let's say hii Nairobi and my sister is passing in whichever way, anapita anaenda from wherever, automatically it stop over kwangu and it's not like ati it's a
Ata stop over.
Collect.
big issue and all that.
So basically what we are saying is that there are good sides and bad sides.
Yeah.
Me, I'd say the bad side of black tax before marriage, the bad side is I'd say some of the people who are now benefiting from us for the black tax, some of them are ungrateful. You find, let's say I did something, yeah, for the first time, let's say nikakulipia school fees kidogo, then thereafter nisipotuma, they start talking shit. You get? So that becomes a bad side of black tax.
But if you have benefited and you're just doing it out of generously, I think that's okay. Now, when it comes to marriage, I'd say, like Ruben is saying, it's important to have a foundation of proper communication on how your background is.
Yeah, you set the pillar.
You set the pillars. You let it be known that in my family we are like this, like this, and this, and you have known each other. Now when it comes to giving out maybe the black tax now, quote unquote, I think the way also Ruben is saying that for me, I sent to my wife's side, and for my wife sends to my... I think that can be a good thing. It can build a rapport with my wife can build a rapport with my mother or with her mother-in-law.
In-laws.
And for me, I can also have a good rapport with my father-in-law, you get.
Better.
But besides that, there are other things that will come in. Of course, still comes back to communication. You can't say that just because you discussed and all that, and something comes up, or venye Alexis anasema unapata maybe there is something pressing, there is a way she knows her mother.
It's cast on stone.
Yes, there is a way you know your mother. Then communicate it. If you don't communicate it, then it is a route to...
And say it. Say it and tell me this is what is happening and we need to tackle it. However small or however big, we move in together. Because when you move in alone, then it starts bringing conflicts in between.
So at what point does I'm assuming that if we are marrying, other than just bettering me and you, I expect that people around us should also get better, right? So
Not necessarily. Depends. Like, depends with individuals. I mean, in individual.
personally, Rube, I wouldn't want to be okay, alafu wewe unatembea na mimi and you're not okay.
I know, I know. I'm saying,
So I'll just say that if I'm blessed, you'll have to be blessed because of association.
I can attest to that. I can attest to that.
what I'm saying is we're not all the same.
True, true.
So kuna mtu atafikiria vile unafikiria na kuna mtu atafikiria vi different. Hata sema mimi nisha make it na yeye anaenda kivyake.
Yeye anaenda peke yake. Aya.
Unless you ask for that support.
Sasa sisi wenye now tuko ile point ya yes, tunataka kubetter.
Kuna bro wako hapa nyuma, kuna sijui nani.
It might not even be necessarily my bro. Hata maybe naweza kuwa naangalia family ya the lady and you're like, there's something you want to do. As much as I can't do it promptly and sina maybe hiyo uwezo, but of course siwezi taka kuona like let's say the brothers, the sisters wako on the other side hawajasoma, ati wako peke yake ndo wamesoma. You would want to do something different, right?
Yeah.
And it shouldn't come ati mtu akuja kuongeleshe. I think giving should just be either you are either ni wewe ni wewe mwenyewe
Self Self. Self task tax rather.
Unajitakia willingly, willing seller, willing.
ni willingly ama not willingly. I think the only issue yenye mimi nitakuwa nayo ni kama utakuja uniambie, unajua now that umeoa mtoto wangu, by the way, you have to give this. By the way, ukiniambia hivyo 100% I'm not gonna give you a single bob.
But unanipenda.
Hata kama nakupenda na ukikuja tu, as long as
Lazima unanipenda,
Lakini
umeannounce tu
utafanyia mama yangu.
usikuje uniambie ni kama ni lazima sasa.
umeniambia I have to, sitafanya.
Okay, but let me I wouldn't, sitakuja kama ni lazima, but pillow talk, baby.
Haitaweza.
Yeah.
Utalipa tu hiyo. But though mimi from my end I would like, mi si advocate. Mi na feel like sahi where we are. Okay, most watu wengi apparently millennials, most of you mmesomeshwa na your siblings. Sisi when it comes to sisi, hata mimi from my age set, age group, wengi wangu wamesomeshwa na their own siblings. But when I come to me I want we cut it off. Mi nataka at this rate, this is modern times. That thing should end na sisi. Our alpha, they don't have to feel your pinch of kusomesha watoto wao. If you bringing kids to this world, ka ukijua east or west ni wewe.
I'll ask you.
Hakuna ati kusema mimi nataka kupata watoto wengi ndo baadaye wataniletea urithi. They won't.
Yeah.
But I think how you need to look at it as a Gen Z is that, okay, you're not necessarily cutting off this kid going to a good school or having a good home and stuff like that.
Wote wakikuwa
Eh? It's just reducing your budget to a limit that can support however small, however big.
Ile do ungechapa nao Jameson.
Kama
Hapana, wacha mimi nichape Jemi, mama yangu ang'ang'ane huko na mtoto wake boarding.
Nimeamua.
Let me.
Mtoto atakuja, mimi nitamuita tukunywe Jemi pamoja. But si mimi nijinyime starehe. Mimi I want to go to Maldives. I want to go to Maldives, to Dubai, but now that money at I have to somesha mama nani?
Haiwezi enda because unasomesha.
Mom, nakupenda but ng'ang'a.
Mi nitaenda heri mi
Sasa
So let me ask you.
ni tag to Maldives.
wewe imagine,
But si tukose kwenda Maldives tukusomeshe, twende tu Maldives.
we imagine sasa mimi ndio brother yako mkubwa and my wife is telling me the same thing you're telling me, na mimi nafaa nikusomeshe wewe. How will you imagine you're now in the position here you want to be educated in some way and your parents can't
I feel like I would ask, mimi I would keep pestering my mom ama my parents.
and your mom can't. Unajua vizuri sana mama yako hawezi kusomesha, umejua hawezi kufikisha,
Sasa ndo hiyo sasa tunakuja, ndo nimekuja to put to, can we put it
Mamako ana hata kusiaga mahindi.
hana hata kunini.
sawa? For the millennials we are allowed. Kuleni black tax, peaneni black tax. Sisi Gen Z hakuna black tax. Mimi sikukula.
Oh, ulikula hukukula, si ndio?
Mimi nitatuma home ile au ile out of normally ile ya willingly, but sitataka tinasomesha hiyo.
Among your friends, among your friends.
So we need to like put it off because it's draining. The people are paying black tax wengi, they don't even have happiness. Hata akienda huko kwa, hata kama amejengea mamake, anaona tu sister yake ako zile za like, huyu ni mimi namsomesha, alafu the sister gets pregnant and have tena kulea mtoto wa sister
So
So,
yake. It's a
that's fine.
wewe sasa una catch.
Gen Z hamfai kufanya all that. That's okay.
So kiko cha take.
hatutaki,
It's allowed, yeah? But I'll just ask you one simple question. Where would rise while your family is suffering?
hauwezi, you can't, obviously you can't turn a blind eye,
You are okay with that. You're okay with that. You rise, but your family is. Then
But then
but what I'm advocating
exactly.
you're
Hiyo open hiyo ndio black tax sasa.
also parents work, hata parents pia.
Exactly. That is the black tax.
contradicting yourself.
Yeah?
See, no, I'm not, me, I'm saying definitely if I see iko nyuma, utatuma at the end of the day, juu mi nataka tuomoke za family, but what I'm not advocating for it.
You're conflicting yourself.
I'm just saying as our parents pia sisi tung'ang'ane, juu pia wewe unaweza pea your parents, I mean to investment ili your siblings pia wao wakusaidie, then
Can I give you guys
Wakusaidie.
huyu your pops goes and drinks ama squanders the money.
The investment.
So as a parent wasirely kijana wangu ako na pesa atanisomesha. Pia hiyo hata kama anakusomesha, chip in as a parent, don't like just mwachilia.
can
Para anaweza chip in, anaweza kusomesha sister yako lakini disciplinarian ni mamako.
Ni mamako.
Si bado amechip in discipline.
Bado amechip in not in
Yes,
Ameensure
financially but
hiyo
fee yako
disciplinary.
iko sawa.
umelipa, homework
Hiyo iko sawa.
Iko sawa kwa sababu si expect mimi, oh, kama wewe ndo unalipa black tax, unaniwarn, unaniambia nje unaenda, I don't like it, maliza kwanza form 4 hivyo, alafu ukifanya makosa my mom will warn and I have kukucall, Moffat, hebu tena ongelesha dada ya, na at
imefanywa.
Dada yako.
the same time wewe ndo unanilipia fee.
School fees.
They have to like at least saidia, wasi relax tu, even if it's emotionally, wasaidie.
I bring in another angle? I don't know kama umeona vile Wasomali
Exactly, uishi.
wanaishi ama Wasudanese. Msudanese atatoka mahali amesota
Achukue family mzima.
akuja seme Kenya from, let's say, I'm not for any, it's not in a bad way. Atakuja seme kama Kenya whatever, na atakuja avute familia yake yote, alafu avute makuzo wao wote, na wanaishi kwa apartment moja watu kaa 10, 15, 20, na ana support hawa wasee wote grow na the same mindset,
Mentality walete watu wengine tena.
Support.
walete wengine na wengine na wengine. And if you wait, let me finish.
But sasa Rube.
And if you look at how they've grown, because ukiangalia Wasomali na Wasudanese na like that kind of wasee wamegrow spontaneously, like ile wako like na wana make it. Eastleigh sahii ukienda, bro, hata kunanga M-Pesa, inakuwa ni cash, wanaweka do.
Bali kwa swali moja Rube.
Bado.
Mazo umekuwa kwa commercial, si ndio? Hii miaka yote. Hii namba yako, hii simu yako kuna namba msudi yote umepiga naye biz. Biz tu either ni transporter.
And that's what I'm saying. They look at themselves within themselves. Yeye akipata biz hatapigia Jona, atapigia Abdul ama atapigia Omar.
Na nilikuwa naongelea Wasudi.
Yeah, both of them.
Exactly.
So sema okay, ni Msomali amepigia Abdul, Abdul atapigia Omar, Omar atapigia
It's a channel. Yeah.
so au jibuild wenyewe kwa wenyewe. And I think if you just borrow from that, because utapata Mkenya akienda majuu ama akienda amemomoka, ataomoka, atasahau watu wake home.
Amesahau nyumbani.
Na on the flip side, huu mwingine atakumbuka kuna wasee atavuta na watagrow, na utapata ukienda, for example, Eastleigh, utapata mazee wamebuild each other na wamezaana na wamegrow. Sahii kama ukiangalia nini population ya Wasomali sahii in Kenya, it's almost like I think fourth or third thereabout in terms of this is just my thinking, not factual, eh?
Thinking.
But utapata namba zao zimegrow to that extent. Ukiangalia mpaka kwa ministries, kwa government, everywhere wako.
Me, what I can say is black tax is there. Yeah.
Directly, indirectly.
We might not like it. We might dislike it. You might like it, you might dislike it. In one way or another, you can be a beneficiary, you cannot be a beneficiary. You can pay, you can refuse to pay.
You said not to pay.
You get. But in the long run, we rise by lifting each other.
Yeah, very true.
In the long run, just we rise by lifting each
Lifting each
Lifting each other.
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 So I don't know. We have friends, maybe Maju, maybe just different. I don't know if, let's say, the Western side, maybe Europe, maybe, I don't know. Do they experience tax? Maybe with your opinion, just
Ai, majuu I doubt.
I doubt because unasonga kwa umeenda.
Majuu ukifika 18 you songa and tegemea. Alafu najua pia kwa kuna opportunities at 16 you are working.
Alafu pia
So you can work na ujisomesha Kenya until you get a career, until you have a ujitume, maybe talent, kama si talent shule.
uko hadi 60, hadi 60 unaweza enda unaishi kwa nyumba ya mzazi.
Uko kwa mansion. Kwa mansion yenu.
I think maybe this topic tunaweza sema it's not something yenye unaweza exhaust. It depends on where the shoe pinches, either you are receiving or not receiving.
Yeah.
So maybe we can leave it to our
Viewers, audience.
Audience.
audience watuambie what's your experience about black tax. Are you a beneficiary like myself na Rube, ama are you babu mwenye unapeana black tax huko home, ama are you Mr. Keith hapa hivi anapeana saa zingine na hapeani saa zingine? So yeah, ama we ni Alexis,
Kama Alexis mwenye hataki kupeana. Mwenye hataki kupeana.
Mwenye hutaki kupeana.
ama ushaanza kukataa kupeana. Unajua Alexis anaweza kuwa in future, kuna wewe ushaomoka na hutaki kupeana
Asha warn, amewarn before ni land.
Ni juu mbele kuko sawa, mbele kuko sawa.
mbele kosa. Aya, so yeah.
Lakini pia unafaa kuangalia nyuma.
But my advice to the people my age, don't take it for granted. If your brother ama your sister ama your uncle is doing it, go out. See, anakulipia school fees, you here not studying, you're here not doing this. It hurts them.
You're repeating classes.
They don't show you directly, but inawauma kihave kulipa your school fees at second ama that time. Ama maybe your degree material, unaamua kufail, unaenda cert. Ana feel to pinch from cert deep to degree to that masters.
Yeah.
So if you're beneficiary of it, don't take it for granted. Enjoy it, yes. Have limits, na pia we jitume. And also appreciate. Sile time amekosa unampasha. Umeanza kuringa, ulioa and stuff.
Ah, nyi Gen Z siku hizi ni kupashana sana.
Just appreciate. That is why I'm advising to my younger people, more appreciate.
I think Alexis amepiga hii kitu tu mzuri sana sasa.
Na unaambia nini our viewers maybe?
I'm telling your viewers, you comment, talk, kama ina affect pia. Also if you are a fix of the family, wewe ndo kila kitu, na una feel ina kudrain emotionally, you can also do therapies, by the way. Talk about it. Isikuumize kila siku na feel your family na kubetray, you get a bitterness for them. Just talk about it, tell them vile ina kuaffect, tell them your limits, ni wapi utakubali, ni wapi hautakubali.
Babu, your take ya mwisho. Ama unataka kutupatia msemo?
Mimi hata sitasema msemo leo, niko stimulated hata pure potent jaba juice.
Uko stimulated? Ehe.
Umesikia? So mimi niko tu sawa, lakini nasema hivi mazee, in life there are two things you can't avoid.
Eh.
You can't avoid death, you can't avoid taxes. So tax mazee mtalipa. Formal tax ni mazee ile pay as you earn, lakini black tax lazima tu utalipa one or the other.
Hainanga ni return.
Yeah, as long as in the society itabidi mazee umetoboka tu.
Haina nil.
Je, unaweza regulate, mtu akikutisha bob 5, mtumie bob 1, maintain kwanza, ngoja usikie kama kesho amededi.
Tano na moja babu.
Amededi.
Wewe sasa unadai bob 5, mtu akutumia bob 1, uta appreciate.
Hauta dedi, uta appreciate.
Uta appreciate by the way.
Ndafika fiti but pia ni kama hujanitumia kitu.
Ah, umesikia fiti, hiyo ni sawa tu. Hiyo ni enough.
Gen Z.
Haya.
I think that's been our show for today.
I think it has.
I hope you enjoyed it. If you did, we kindly request that you
We want comments more than likes actually.
And
Tunataka mtuambie hizi story zenu.
I've tried this juice.
and tell us what your thoughts on the topic and what other topics that you'd like us to discuss about. Remember, we have our sponsors of the show today being Mountain Juice Africa.
Mountain Juice.
Please look out for it. We'll be sharing the numbers on below the screen, and please remember to follow us on at Dingy Corner on all our socials, and hope to see you on the next episode.
All the social.
Bye.
Yeah.
Please subscribe.
Peace.
Ciao.
PPJ.